Petro, nakaa mtaa Butiama, kazi yangu ni bodaboda, ila kero yangu mimi ni moja. Kuna mtu anaitwa Kidunda, tupo naye mtaani kwetu. Huyo jamaa anatisha sana.
Kwa kweli hapa tuna kero. Hasa huyu Kidunda akitokea ndani ya mtaa huu kama radi, kila mtu anajificha.
Kiukweli kero yangu kubwa ni Kidunda. Kidunda amekuwa akinyanyasa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo.
Wanafunzi wenzangu wengi washabakwa, wengine wanaibiwa.
Mimi naitwa Dina. Kero yangu kubwa hapa mtaani ni huyu kijana anaitwa Kidunda. Kiukweli Kidunda amekuwa ni tishio hapa mtaani kwetu. Huwezi mtu mzima kama mimi ukamtuma usigeli wako, ukamwagiza msichana wako, huwezi kuagizia mgeni kuja nyumbani kwako atakutana na Kidunda. Hivi mimi najiuliza, serikali yetu inafanya nini? Kuna wenyekiti wa serikali za mitaa, kuna madiwani, lakini wamemshindwa kabisa kabisa. Naomba kama inawezekana, wanaonitazama mimi, viongozi wa nchi, ili swala lifike sehemu nyeti, lifanyiwe kazi. Mimi hapa nilipo na kaka mkoba kangu, naogopa nikisikia Kidunda tu, najua tayari imeshakula kwangu. Mimi ni hayo tu ndugu yangu.
Ndio jibu lako nitakupa kesho.
Shoga yangu, naomba kanga tumstiri mwanamke mwenzetu. Hivi wanaume mbona hamna heshima lakini?
Hapana, Nyinyi mnachoangalia hapo cha ajabu ni nini?
Wewe niache na haya.
Ni kitu gani mnachoangalia huko? Wanaume wazima mmesimama hapa baada ya kumsaidia, mnachosaidia nani? Tena wewe, tena usiongee kitu. Mwanaume mzima, shoga yangu. Hivi na vipi? Nyinyi watu gani ambao mna kelele? Mnachosaidia mnasaidia kitu gani? Eti kuna nini jambo limetokea? Mpo. Ampo nyinyi. Ampo. Mpaka saa hizi nyinyi mnakuja kusaidia, mnasaidia kitu gani? Mnachosaidia kitu gani? Naambieni nyinyi wanaume ambao hamjielewi. Hamjielewi. Wanaume wanaume suruali. Chukueni kanga mvae. Nyinyi ni wanaume suruali. Hii kitu inatokea hapa. Hamsaidii. Ni wanaume gani nyinyi? Huyo Kidunda kitu aje hapa. Kama mwanaume kweli
Hebu chukua bwana huku tudiscuss kwenye nini watu wazima tena na watoto wadogo. Tusaidia nini?
Habari hizi. Kila siku kila siku wanaume
Shoga yangu wewe mwanani? Uwai haraka huko mimi na
naenda kutoa taarifa
Mama,
Kwanza naomba upunguze pressure. Punguza pressure yako kabisa kwa sababu hapa pia pana kesi nyingi tu za kuhusu huyo Kidunda huyo. Na nafikiri hatua hii ya sasa kwake ndio mwisho, ina maana anafikia hatua ya mwisho. Nitatuma askari hapa, wataenda watamkamata. Kwa sababu sasa hivi hata sisi viongozi tunahofia utawala huu wa awamu ya tano, jamani, si mchezo. Mheshimiwa katukalia kooni sasa hivi. Kama tukizembea sisi hapa tutakuja kuonekana sio wazembe, tufuge watu mitaani ambao ni vibaka vibaka, washenzi washenzi. Askari, hebu muite nani? Tarish.
Tarish. Tarish.
Yes sir.
Mama Kidunda kuna deki tu.